TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Naam, Sheikh. Darasa letu hili la tauhid limekaa vizuri, nitagusia kidogo kuhusiana
Ongeza sauti maana yuko na rekodi.
darasa letu hili la tauhidi kuhusikana na hali ambayo ipo hivi sasa kwa Waislamu katika nchi ya Palestina.
Mwenyezi Mungu awarehemu na wajaliwe katika mashahidi
Ni kuwa wako baadhi ya mashehe wanaonyesha kwamba katika makosa ambayo yanafanyika wa Palestina kwenda kuchokoza Waisraeli, madhara yanakuja ni makubwa.
wa Israeli.
Ni katika makosa ambayo yanafanyika, hayo ni makosa kwa sababu madhara huwezi yakija yanakuja ni makubwa kuliko nchi. La pili, sisi kama Waislamu tuko mbali na Palestina, sawa ni ndugu zetu, lakini kitu ambacho tunapaswa kufanya ni dua ile ambayo tunasikia baadhi ya nchi jirani zinahamasisha kama kunuti, ni kila mmoja binafsi katika nyumba yake au labda msikitini kuwaombea kama dua ambayo dua makubuli katika ndugu zetu wale.
Naam, nitajibu la kwanza, la pili sintolijibu. Kwa sababu la pili nilijibu jana, nadhani swali liliulizwa. Malasafi shadidi hakujaliwa ukuwepo. Lakini tulilijibu kwa mapana na marefu, na imani na vile wanarekodi watu wakirejea kwenye nini watalipata. Ama hilo la kwanza, lakini hilo la kwanza ni kwamba ile vita ambayo iko Palestina ya ndugu zetu walio Palestina kupambana na wale magaidi wa Kiyahudi wa Israeli, ile vita ni jihadi. Ile vita ni jihadi kwa sababu wale walienda kuvamia ardhi ambayo sio ya kwao. Wapalestina pale ndo kwao. Israeli ilikuja kupandikizwa. Hiyo ni vitu vinajulikana kwa kila msomi yote wa historia. Ama hao wanaosema kwamba Wapalestina au wakati mwingine Hamasi wanasimama kwenda kuchokoza Israeli labda kwa kupiga kule, na wanajua kama wana nguvu ndogo, inasababishiwa wao wanakuja kufanya nini? Kuuisha watu. Wallahi wamokope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu kama hana mazima ya kuongea kae kimya. Maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan au liyasmut. Anayemwamini Mungu na siku ya mwisho akiongea ongee mazuri ya kumridhisha Allah, au hana akae kimya. Wale wamedhulumiwa ardhi yao. Ukitizama leo kwenye karte, ukatizama Palestina kalivyobaki, na ukatizama kabla huko kwenye miaka 1957 ilivyokuwa Palestina ilivyo kabla Israeli haijajipajipa zile fasi, utalia kama una imani. Ile ni dhulma ambayo iko wazi. Kwa hiyo kawaida ya mtu yoyote aliyodhulumiwa ni kwa kuwa wengine hayajawafika. Kawaida ya mtu yoyote aliyodhulumiwa, akipita yule dhalimu aliyomdhulumu, si maisha tunaishi tunayaona. Yaani ukishindwa sana, labda utainua hata mdomo, we Mungu atanilipia. Ndo kawaida. Hauwezi kumuona aliyokudhulumu eti akapita au kaanika meno tu. Lazima utalitoa. Na ukiwa na uwezo labda wa kupambana, huyu ndo alidhulumu, huyu ndo aliuia baba, huyu ndo alinifanyia mke wangu hivi na hivi, labda kama hakuna kukuziwia unaweza kumrukia. Ndo maumbile tuliyoumbwa. Kwa hiyo wale kufanya yale, wale wa Hamas, si kwamba wanapenda, hata wao wamelazimika wafanye vile, wamelazimika. Na wallahi nakuwapieni, laiti pasingekuwa ile mukawama, labda leo ile Gaza na sehemu zingine Israeli ishachukua yote. Lakini kama unaona wanachelea, wanaokopa, mara wanasogeza silaha zao wanatia kwenye mpaka, ni kwa sababu na wao wanaokopa, wanajua kama kule pia kuna wanamume, sio watoto tu. Na ndio maana wanaomba yale wanayoomba. Nadhani mnafuatilia kwa karibu kwamba tumeacha njia, watu wafanye nini? Watoke wateremke ng'ambo ya chini, kwa sababu wanajua sana patatoka wanawake na watoto na madhuafa, maana wakosagi maafafa, madhaifu watatoka wataenda. Lakini kwa wale waliozaliwa mle, wale vijana wenye nafsi na nini, tena wao wanaelewa sana kwamba hapa si tukifa, hapa si tunakufa ni mashahidi. Kwa hiyo pale wala msiwe na hofu, ile ni jihadi imeeneza masharti na mashehe wakubwa walishasema hayo. Masikitiko ni kwa sababu Wanafiki ni wengi katika Uislamu. Tufanye nini sisi kama sisi tuko mbali na wao? La namliku illa dua, hakuna tunachoweza kuwasaidia isipokuwa dua. Na Allah subhanahu wa ta'ala kupitia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, inna rabbakum hayyun karimun yastahyi min al-abd idha rafa ilayhi yadayhi an yarudahuma sifra. Mwenyezi Mungu Mola wenu Allah ana aibu sana na ni mkarimu, amewapa vingi kabla mjamuomba, na aibu yake Mola inazidi kwa mja wake pindi utainua mikono ukimuomba, umalize dua yako kuteremsha chini ili hali amekukatalia. Allah subhanahu wa ta'ala kati yetu anawajua wacha Mungu, na yawezekana labda mcha Mungu akawa ni wewe, inawezekana. Kikubwa ni nini? Wale hakuna tunachoweza kuwasaidia ndugu zetu isipokuwa kuwaombea dua. Na ndio maana nilisema hata jana, watu waamke usiku wa manane, ule usiku wa tatu wa mwisho, kwenye saa 8, saa 9, saa 10. Amka usali japo witri au usali rakaa mbili, alafu mlilie Allah subhanahu wa ta'ala, waombee wale ndugu zetu. Allah hashindwi, Mwenyezi Mungu hashindwi. Na imani yetu sisi Waislamu tunaamini kwamba ile Palestina itabaki tu, wafanye watakavyofanya, ile itabaki, maadama mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi sahihi alipotuonesha kwamba fi akhiri zaman Masihu Dajjal atauawa na Isa ibn Maryam akiwa pamoja na waumini wa Kiislamu fi babi Lud bi Filistin, katika sehemu inaitwa Lud Palestina pale aliitaja mtume wetu Muhammad sallam, alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun. Maadama aliyasema mtume, ile Palestina itabaki tu, wafanye wanavyofanya, achukie kafiri, achukie nani, ile itabaki. Kikubwa ni nini? Tuombe dua, tuombe dua, na hasa tulie sana, tumuombe Allah wale wanaokufa au wale waliokufa kwa sababu wameonewa, Mungu awajalie wawe katika mashahidi na awanusuru waliokuwa hai na awape uwezo wa kutetea ile haki yao. Narudi tena nikilisema hili, yule ambaye anaona hana lizima la kusema kuliko kukaa anawachafua wale Waislamu wa kule au anawavuja nguvu Waislamu katika kuombea dua, afadhali akae kimya, kwa sababu mbele ya Mwenyezi Mungu kila mmoja ataulizwa kivyake na kila mmoja atafufuliwa siku ya Kiyama sawa na nia yake. Lakini ile ni jihadi ambayo haina shaka. Swali la mwisho. Naam. Wewe ndio unasema hivyo, lakini ile nyoko inaonyesha haijafutika.
Nilikuwa nataka nizungumzie, je, nikienda kuomba ruhusa kwa kiongozi wa Kiislamu yeye
Ukienda kuomba kiongozi wa Islam ruhusa uende Palestina kufanya nini? Jihad. Je, inajuzu? La yajuzu. Darsa la kwanza tulisoma hapa tukasema tankasimul jihadi ila qismain. Sio kama ulikuwa. Tusema jihadi kwa aina mbili. Tukasema kuna jihadu nafsi na jihadu qitali al-kuffar. Jihadi ya kupambana na nafsi na jihadi ya kupambana na nani? Na makafiri. Na tukasema a'dhamul jihad, jihadi kubwa yenye malipo makubwa ni ya wapi? Pambana na nafsi yako. Maana na imani haijawa sawa. Siku itakuwa sawa tutakuona. Naam.
hii jihadi ya kupigana ina ujira mkubwa sana.
Nani kasema? Ya nafsi. Ya nafsi na ujira mkubwa sana. Juu ya kupigana unaweza kupigana taria. Lakini ya nafsi hawezi kupigana ria na nafsi yako. Unanirudisha huku. Wewe umekuja. Ndio maana pambana na nafsi yako ni bora zaidi. Pambana na nafsi yako ni bora zaidi. Na ukitaka faida, muda umekwisha, lakini ukitaka faida utazipata. Ziko hadithi nyingi sana. Mtume alikuwa anawaruhusu maswahaba wasendi kwenye jihad, waende kufanya umra na mke wake. Anamruhusu kijana usendi kwenye jihad, nenda kamfurahishe mama yako, hivyo umekuja analia. Kwa sababu wanajua ni jihadu nafsi. Rudia kule. Na hiyo ndio kubwa. Mkatae au mkubali. Najua vijana mko mbali. Lakini ya nafsi ndio kubwa kuliko ya kupigana. Kwa sababu ya kupigana wanaweza kuingia moto wachafu. Hata wala bigavu, hata wazinifu, hata washirikina. Wanaweza kushika silaha kwenda kupigana. Lakini ya nafsi Mungu ndio anawajua wacha Mungu. Ndio maana kila mmoja apambane kwanza na nafsi yake. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma alimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana Wazidna ilma din. Allahumma ihfazna bil islami qaimin, wahfazna bil islami qa'idin, wahfazna bil islami raqidin, wala tushmit bina al-a'daa wala al-hasidin. Allahumma inna nas'aluka husna al-khatima. Ya muqallib al-qulub thabbit qulubana ala dinik. Ya musarrif al-qulub sarrif qulubana ala ta'atik. Wa nas'aluka Allahumma ad-darajat al-ula min al-janna wa na'udhu bika min an-nar. Ana Allahumma inna al-yahuda baghaw wa taghaw wa afsadu fil ard. Allahumma ahsuhum adada waqtulhum badada wala tughadir minhum ahada. Allahumma zalzil al-ardha min tahti aqdamihim واكذف رعب في قلوبهم يا رب العالمين، ومزق جمعهم ورد كيدهم في نحورهم يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم، والحمد لله رب العالمين.